Baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika jana tarehe 27 Novemba 2024 kumalizika, vyama 14 vya siasa vimesema kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika jana ulikuwa huru na haki. Mimi naitwa Deusi von Bismarck, twende sambamba. Aidha, vyama hivyo vimepongeza serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa maandalizi mazuri tangu mwanzo wa kupata wagombea, kampeni na upigaji kura. Vyama hivyo vimetoa tamko hilo leo jijini Dar es Salaam vilipokuwa vikitoa tathmini ya uchaguzi uliofanyika jana Novemba 27 mwaka huu. Mwenyekiti wa Tanzania Labour Party TLP wilaya ya Kinondoni, Bakari Makame amesema kuwa vyama hivyo vimeridhishwa na mwenendo mzima wa uchaguzi huo na matokeo yalivyotangazwa, ambapo akizungumza amesema kuwa uchaguzi ulifanyika ulikuwa wa amani, huru na kulikuwa hakuna vurugu. Kwa upande wa wilaya ya Kinondoni, uchaguzi ulikuwa wa mfano kwa wilaya zote, alisema hivyo Makame. Kwa upande wa katibu wa chama cha African Democratic Alliance Ada Tadea wilaya ya Kinondoni, Ziada Athumani amesema kuwa ingawa vyama hivyo vingi vilisimamisha wagombea katika mitaa, vijiji, vitongoji licha ya kutoshinda, lakini kushindwa huko hakutokani na kasoro za uchaguzi. Katibu wa chama Makini mkoa wa Dar es Salaam Isa Omari amesema kuwa demokrasia ilitawala katika uchaguzi huo na vyama vimeridhishwa na matokeo. Amepongeza waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa kwa maandalizi mazuri ya uchaguzi yaliyotoa fursa ya wananchi na vyama kushiriki katika uchaguzi huo. Kaimu mwenyekiti wa chama cha kijamii CCK Emi Mwakidole amesema kuwa ufanisi wa uchaguzi huo kuwa huru ulichagizwa na maandalizi ya vifaa na usimamizi, ambapo akizungumza amesema kuwa maandalizi yamekuwa mazuri, vifaa vyote vilikuwa katika vituo vya kupigia kura na ulinzi ulikuwa mzuri. Tunaongoza na tunapongeza walioshinda, alisema hivyo. Pengine maoni yako ni yapi? Unaweza kutuandikia hapo kwenye upande wa comments. Pengine kwa upande wako uchaguzi uliofanyika jana, tathmini yake kuna namna ambavyo wewe umetazama, unauonaje? Mimi naitwa Deusi von Bismarck. Endelea kufuatilia Stein TV kwa taarifa mbalimbali.